Watanzania wanaofanya kazi nje ya nchi hususan nchi za Mashariki ya Kati na Asia wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kulazimishwa kufanya biashara ya ngono na kunyang'anywa hati za kusafiria. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya serikali na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mindi Kasiga, amesema kuwa Watanzania hao wanalazimika kufanya vitendo vinavyodhalilisha ili kupata nauli ya kurudi nyumbani.
Nchini India peke yake sasa hivi kuna takriban Watanzania 500, wengi wao wakiwa kwenye jimbo la New Delhi ambapo kuna Watanzania 350 au zaidi, Bangalore 45, Mumbai 20 na wengine wanaelekea kwenye jimbo la Goa. Sasa hizi ni takwimu za haraka haraka kuhusiana na nchi ambayo sana sana hilo tatizo lipo, ambayo sasa hivi ni India. Na labda tueleze kwa sababu tunashirikiana na ubalozi wa India uliopo hapa nchini, wengi wa Watanzania hawa wanaondoka kwenye visa ya tourist, yani kwamba ni watalii wanaenda nchini India. Kwa hiyo wakifika huko wanaingia kwenye biashara ambao mwanzoni wanaweza kuwa wamerubuniwa kwamba unaenda kufanya kazi kwenye duka au kwenye mahoteli maarufu kama kwenye mambo ya kupika, lakini wakifika huko wanalazimishwa kuingia kwenye biashara haramu.
Kasiga amesema Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki inashirikiana na Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya usalama kubaini mtandao wa watu wanaofanya biashara ya kuwasafirisha watu hususan nchini Oman, Saudi Arabia, India, Malaysia, Thailand na nchi za Falme za Kiarabu.
Mambo ya Ndani, Wizara ya Kazi, ili kukaa vikao na wadau. Nchini India peke yake sasa hivi kuna takriban Watanzania 500, wengi wao wakiwa kwenye jimbo la New Delhi ambapo kuna Watanzania 350 au zaidi, Bangalore 45, Mumbai 20 na wengine wanaelekea kwenye jimbo la Goa. Sasa hizi ni takwimu za haraka haraka kuhusiana na nchi ambayo sana sana hilo tatizo lipo, ambayo sasa hivi ni India. Na labda tueleze kwa sababu tunashirikiana na ubalozi wa India uliopo hapa nchini, wengi wa Watanzania hawa wanaondoka kwenye visa ya tourist, yani kwamba ni watalii wanaenda nchini India. Kwa hiyo wakifika huko wanaingia kwenye biashara ambao mwanzoni wanaweza kuwa wamerubuniwa kwamba unaenda kufanya kazi kwenye duka au kwenye mahoteli maarufu kama kwenye mambo ya kupika, lakini wakifika huko wanalazimishwa kuingia kwenye biashara haramu wote na kutafuta suluhu ya tatizo hilo. Vikao hivyo viliazimia katika kila ubalozi katika nchi za Mashariki ya Kati uandae mkataba wa kazi na utakaotoa mwongozo ama utakaotokana na mwongozo vya wadau.
Tangu mwezi Machi mwaka 2011 hadi Septemba mwaka 2015, ubalozi wa Tanzania nchini Oman umeratibu ajira za Watanzania 4358 ambapo 4033 kati yao ni watumishi wa majumbani.